Hello guys, karibuni kwenye video nyingine tena ambapo nataka kuwaonyesha jinsi ambavyo nazipa nywele zangu unyevu kwa kutumia product zangu mwenyewe kutoka brand yangu ya The Afrothecary. Na product hizi ni Fenugreek Moringa product line ambayo ina leave-in conditioner, ina deep conditioner, ina hair growth serum pamoja na whipped butter. Ingawa kwenye video hii products ninazotumia ni leave-in conditioner pamoja na serum na bidhaa nyingine ambayo bado haijaingia sokoni, na hii ni tofauti na product line hii. So karibuni sana, lakini kabla hujaendelea, please please like video hii. Kama huja subscribe, naomba usubscribe hapo chini. So kwanza mommy duties kidogo, na hata Bia anawaambia you must subscribe hapo chini. So tuanze kwanza na tip. Usiache nywele zako zikawa kavu kabisa. Hiyo huwa sio kitu kizuri kabisa, kwa sababu ndicho kinachopelekea nywele kukatika. Hapa na kama wiki moja na nusu toka nioshe nywele zangu, na siku hizi kwa sababu ya kazi na nini nakosa muda, mara nyingi wanaosha baada ya wiki 3. Lakini at this point nywele zangu hazikuwa kavu kivile, lakini pia sikutaka kusubiri mpaka ziwe kavu kabisa kabisa ndio nizipe unyevu. Kwa hiyo huwa najitahidi kuhakikisha kwamba nafanya hii process ili kuhakikisha kwamba nywele zangu haziwi kavu kabisa ndio nije kuzipa unyevu. Naanza kwanza na kumassage ngozi yangu na kupaka hair growth serum yangu ili kuhakikisha kwamba na stimulate na changamsha damu kwenye ngozi ya kichwa, kwa sababu hii inapeleka virutubisho kwenye vinyweleo na hivyo kusaidia nywele zako kukua kwa haraka zaidi na kwa wingi zaidi na kukua zenye afya zaidi. Na pia inasaidia product ama ya mafuta hii hair growth serum kuingia kwenye vinyweleo vyako ili kwenda kuvirutubisha. Okay? Kwa hiyo kumassage ngozi yako ni muhimu. In fact, ikiwezekana massage ngozi yako ya kichwa kila siku usiku kabla ya kwenda kulala. So, lakini hata kama usipoweza, pale unapokumbuka massage ngozi yako ya kichwa. Kwa baada ya kuweka matone machache ya serum yangu na kumassage, naanza process yangu ya kuzipa nywele zangu unyevu. Okay? Na hiyo inatupeleka kwenye hatua ya pili ambapo natumia ile leave-in conditioner yangu pamoja na secret product. Okay, sio siri kivile, ni curling cream, lakini bado haijaingia sokoni, bado naijaribisha. So kama unavyoona naanza na maji. Maji ndio msingi wa unyevu kwenye nywele zetu, na kama unavyoona hapo nywele zangu sio ngumu kabisa kuchambua, kwa hiyo hazikuwa kavu kivile. Hii curling cream pia nilitumia baada ya kuosha nywele zangu. Kwa hiyo jinsi ninavyotumia hizi products hapa katika hii process ndivyo hivyo hivyo nilivyofanya wakati wa kuosha nywele. Na naanza na leave-in conditioner, halafu nafuatia na curling cream. Lakini kama unavyoona hapo toka nimepulizia tu maji, ni rahisi tu kuchambua nywele zangu. Maji yana reactivate ile product ambayo bado ipo kwenye nywele. Kwa hiyo kama unavyoona nywele zimesha shrink, zimeshafyonza unyevu. Na hizi products kitu kimoja ninachozipendea, zinafyonzwa kwenye nywele moja kwa moja na kwa haraka kabisa. Pamoja na kwamba nimepaka kama ulivyoona na kuonyesha kabisa kiwango ambacho ni cha product ninachopaka kwenye nywele, lakini mpaka namaliza kusokota ile product imesha disappear, imeingia, imefyonzwa na nywele. Na hicho ndicho unachotaka kwenye bidhaa zako ambazo zinapaswa kuzipa nywele zako unyevu na kuzilainisha. Hicho ndio unachotaka, kwamba nywele izinywe. Kama ni maji basi nywele izinywe, si ni unyevu? Nywele inatakiwa ifyonze, izinywe, ishibe. Na kama unavyoona nywele zangu zina shrink, zimejaa, angalia twist imejaa, kuashiria kwamba kweli imefyonza ule unyevu. So sio technique complicated. Butu la kwanza sikupaka mafuta, lakini hili la pili, baada ya kupaka leave-in conditioner na kupaka curling cream yangu, nilipaka mafuta ya maji, na haya yalikuwa ni mafuta ya flax seeds. Na ni kwa sababu tu nywele bado zina ulaini, so maybe hazina unyevu lakini bado ni laini, na sikuona sababu ya kutumia whipped butter kwenye hii process ya kuzipa nywele unyevu kati ya wash day.
Kwa kutoka wash day hii kwenda wash day ile, katikati hapo napozipa nywele zangu unyevu, na nafanya mara moja tu, sina haja ya kufanya mara nyingi hii process, kwa sababu unyevu unaotokana na hizi products unakaa muda mrefu wa kutosha, na ni kwa sababu ya viambata tunavyovitumia kwenye bidhaa zetu. Na hii nitaiongelea kidogo hapa, lakini zaidi sana nitaiongelea kwenye video zinazokuja, au pengine naweza kuwa nimeshaiongelea kabla ya video hii. Whatever the case, nitaiongelea kidogo. So tunatumia base ya hizi products ambazo zinapaswa kuzipa nywele unyevu. Of course ni maji, lakini ukiacha maji kuna viambata ambavyo vinaitwa film forming humectants, na hizi ni gel. Hizi ni gel zitokanazo na mimea kina aloe vera, bamia, fenugreek, I mean flax seeds, cactus, ambunu na kadhalika. Hizi ni gel zinazotokana na mimea ambazo zenyewe zinapokauka, kwa sababu ni gel, zinatengeneza utando kwenye nywele yako na kusiliba unyevu. Kwa hiyo zinazipa nywele zako unyevu, alafu zikikauka zinatengeneza utando ambao unazuia unyevu kutoka kwa haraka kwenye nywele zako. Kwa hiyo kwa sababu tunatumia hizi gels kwenye bidhaa zetu, nywele zako zinapata unyevu wa kutosha zinapowekwa kwenye nywele. Kama ambavyo unaona, ukiangalia sasa hivi kwenye hii shot, unaona kabisa kwamba nywele zangu zimefyonza. Hii nywele hapa nyuma nilizidisha, nilipaka products nyingi zaidi, kwa of course imebakia na weupe weupe, lakini mabutu yote, twist zote nyingine kama unavyojionea mwenyewe zimefyonza product yote, hata haionekani. Kwa hiyo hizi gels ndio kiungo kimojawapo muhimu sana. Lakini zaidi ya hapo, hizi products pia kama nilivyosema, viambata vikuu ni fenugreek ambao ni mbegu za watu na majani ya mlonge moringa. Lakini pia kuna viambata vingine kama karafuu, kama maua waridi, lavender na kadhalika. Na hizi products, at least hii leave-in conditioner na ile serum nilopaka, vimepikwa na hivi viambata. Serum inakuwa inatengenezwa na chai ya hivi viambata, lakini mafuta yanakuwa yanapikwa na hivi viambata vyenyewe vikiwa vikavu. Kwa hiyo ukiacha tu kuzipa nywele unyevu, hivi viambata kwa mfano kama mbegu za uwatu zinasaidia sana kuimarisha nywele, kwa hiyo kwa sababu ziko rich in protein. Kwa hiyo zenyewe pamoja na karafuu, mbegu za habasoda, pamoja na mlonge, vyote ni virutubisho muhimu kwa nywele, vinasaidia kuimarisha nywele yako, kupunguza ile adha ya kukatika, kwa sababu nywele ikiwa imara ina maana haikatiki. Lakini pia kuna balance ya kwamba unyevu na uimara. Kwa hiyo ukizidisha upande mmoja sio vizuri. Zikizidi unyevu ukiwa mwingi ukapitiliza, nywele zinarendemka, zinakuwa laini kupitiliza, zinakatika. Nywele zikiwa kavu vile vile. Kwa hiyo kuimarisha nywele, hivi viambata ambavyo vinaimarisha nywele huwa vinapelekea nywele kuwa kavu kama hakuna balance ya unyevu. Tutaongelea zaidi kwenye video zinazokuja, lakini basically product zetu zina balance, zina balance protein, zina balance na unyevu. Kwa hiyo naendelea, nilifanya kichwa kizima, hakuna haja ya mistari iliyonyooka sana, kwa sababu mwisho wa siku huwa nabana tu twist zangu. Siku hizi nimerudia tena kutokuhangaisha nywele zangu kwa sababu nilikuwa naona zinapata tabu. Nilishagundua toka kipindi kirefu cha nyuma kwamba nywele zangu hazitaki kuhangaishwa, na kama mnavyoona zimekuwa toka kipindi ambacho nilipata matatizo na nywele zangu, naona zimerudi tena on track. Tunaendelea sasa kukua taratibu vizuri kabisa, huku nikiwa consistent na rutini yangu ya utunzaji. Kwa hiyo nafanya hivi kwa nywele zangu zote mpaka namaliza. Baada ya hapo nilikuwa na vishughuli shughuli vya ndani tu vya kumalizia. Tumehama, tuko kwenye nyumba mpya, mazingira mapya, bado tuna fix vitu vyetu, nyumba yetu ndani. Kwa hiyo kuko zaidi kutupu, but naona kama nanogewa na utupu wa nyumba kwa sababu inakuwa rahisi kusafisha.
But anyways, tuko kwenye mazingira mapya, niko na hivyo kabla ya kulala lazima kuna vitu vya kufanya fanya. Kwa hiyo nilivyomaliza hapo ilinisaidia zile shughuli za jikoni kuzipa nywele zangu muda wa kukauka. So baada ya hapo nikavaa bonnet yangu na kwenda kulala. Anyway, sijui nyinyi mnatumia product gani kuzipa nywele zenu unyevu. Je, routine yako ikoje? Unaweza kushare kwenye comments. Je, unafanyaga hivi kwamba kabla ukishaosha nywele, je, katikati kabla hujaosha nywele tena unazipa nywele zako unyevu tena? Unaelewa kwa nini tunafanya hivyo ama ungependa kujua zaidi? Tafadhali comment hapo chini. Kumbuka again kulike video hii, kumbuka kushare na mtu ambaye unadhani anaweza kuhitaji. Na kwa products, mnaweza kunifollow Instagram kwenye pages zangu, nitazilink hapo chini. Mnaweza kunifollow kwenye pages zangu, kuna page ya salon na kuna page ya bidhaa ambako pia mnaweza kupata bidhaa hizi kama mnataka kuwa na nywele kama za kwangu. Anyway, asanteni sana and until next time, bye.